Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, karibuni sana kwa wale ambao ni wageni, usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kuweka comment yako kama umeelewa, ama una swali kokote ama unahitaji kujiendeleza zaidi, basi insha Allah yako mambo mengi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutaweza kusaidiana. Lakini niwaambie kwa nyinyi wageni, tunafundisha mitishamba katika hii channel, tunafundisha tarasimati mbalimbali, tunafundisha khawasi za Qur'ani, fundisha na dua zingine zozote ambazo tunaona hizi zitakuwa msaada kwa jamii, basi mimi naziweka hapa kwa alama nyepesi kabisa. Wewe kuweka tu salio kwenye simu yako na kuingia Nadua Online TV unaweza kufuatilia insha Allah. Leo ndugu zangu, niwaambie kwa wale ambao wamefukuzwa kwa makazini, wamechukua wanachukiwa kazini, biashara zao zinayumba sana, hali ya kimaisha imekuwa ngumu mno. Hii ndo somo lao. Sasa ama unapitia mitihani mikubwa, wewe mwenyewe uelewi ufanyaje, upite njia gani? Sawa sawa, hali hiyo nayo. Lakini hata kama wewe usaminiki kwenye mji, usikilizwi kwenye jamii, ama unahitaji kuoa, unamhitaji mtu awe rafiki, unamhitaji mtu labda kwa ajili, unahitaji mtu mkae naye uwe nawe ikiwa kheri, lakini amekuwa mtihani kukaa au kuwa mukabala na wewe, jilazimishe kusoma surati Inna anzalnahu fi lailatul qadr kwa njia ambayo hii nitakayokufundisha hivi sasa. Ifahamike, Suratul Qadr ni sura maarufu katika kuvuta riziki, kuondosha mitihani, kufungua vifungo kwa wale ambao wenye kuhitaji kusikilizwa katika jamii. Lakini imekuja katika riwaya hata mwenye kusoma akachukua mchanga ambao ni karibu ameenda ziarani, unataka kumzika ndugu yenu, basi ule ambao miongoni uliotoka katika lile shimo la kaburi ama ule mwanandani, basi unachukua kidogo, wasoma hii Suratul Qadr mara 7, kisha walashia lashia katika ile eneo la mwanandani. Kwa fadhila na rehema zake Allah tabaraka wa taala, anaweza akajalia yule maiti hasiadhibiwe kama atakuwa na madhambi machache au hafifu mpaka siku ya Kiyama. Na hii imekuja katika sunani nyingi sana na mashehe mbalimbali. Wapo watu wanasema ni dhaifu, lakini wapo mashehe wakubwa na maimamu wakubwa wameikubali na wamesema hii hadithi ni sahihi. Lakini vile vile hii Suratul Qadr, wazetu wa ulama walitangulia walikuwa wanasoma mara nyingi sana. Mtu atapomaliza Suratul Qadr akafanya, atapomaliza swala asubuhi ile akafanya zakari zake, kupiga tasbihi, kufanya na nini na vingine anavyojua, hasoma Suratul Qadr mpaka jua litoke, ndo anaenda kulala kidogo. Na waje kukithirisha kufanya hivyo, basi watamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vile vinaneo vyao, vile viusingizi vyao vile vinavyotoka baada ya swala asubuhi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwao. Lakini hii ni nyongeza tu Suratul Qadr kwa huyu mwenye maisha magumu, hali yake ya dhiki, hayupo taabani, amefungika, maisha yake hajui yaishije, anahangaika madeni mengi, basi mashekhe wanatuambia tusome sana istighfari, lakini na kuzisoma hizi Suratul Qadr mara nyingi nyingi, na zao nazikisirisha kuzisoma hizo, nazisoma insha Allah majibu mazuri utayaona. Mwenyezi Mungu ataibadilisha hali yako. Hata kama ulikuwa unategemea watu, yani wewe omba omba ulichokwa, basi Allah atakuonyesha, atakupa, atakufungulia, atakusaidia upate uwezo wa kujiendesha wewe mwenyewe kwa huruma yake na mapenzi yake, na kwake hilo jambo ni dogo sana. Lakini mwenye kusoma usiku hii kabla hajalala, mashehe wametufundisha Sasa soma hii Suratul Qadri kabla hujalala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia nuru wewe katika usingizi wako, na utaamka aliyakuwa na faraja kubwa biiznillah tabaraka wa taala. Tukirudi katika lile somo letu ambayo ndo nililiandaa, umefukuzwa kazini, unahitaji kazi, unahitaji ukubalike kwenye mji, unahitaji riziki zako zifunguke, labda una madeni, kila unalipanga wewe halipangiki, halieleweki. Unaweza ukapata jambo kubwa likaishia njiani bila sababu yoyote. Tafuta ubani wako nzuri, hata kama utakosa ubani wowote, basi unaweza ukakaa chini, fanya dua hii kwa siku tatu zenye kufuatana, wala usikatishe hata siku moja. Utaanza siku ya Jumanne usiku baada ya swala ya Isha au baadaye kidogo, soma Suratul Qadr mara 40 kwa nia yako thabiti, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu ukiwa na yaqini ya ijabu. Kisha usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, yani Jumanne usiku nasoma, Jumatano usiku nasoma na Alhamisi usiku nasoma, ni siku tatu hizo. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, utashangaa mabadiliko ya maisha yako, utashangaa riziki zako. Ukiomba kuoa utapata, ukiomba pesa utazipata, ukiomba riziki utapata, ukiomba urudishe kazini watakutafuta, ukiomba kama kuna mtu ulifanya mlifarkana lakini unaona bado ni kheri kwako, atarudisha moyo na mtakuwa pamoja. Hii inaweza kumrudisha hata mtu, lakini dua hii unaweza kumfanyia mtu kokote pale alipo, hata kama ni mwanao, kama ni ndugu yako, mkeo, rafiki yako. Uwezi, unaweza kuomba msaada kwa yeyote ukafanyiwa kwa muda wa siku tatu. Insha Allah, kimaliza dua yako, sadaka yoyote ile, hata kama kwa kusoma tu Ikhlas 11 kwa warehemu hata wazee, sawa tu. Umeweza kutoa 2000, umeweza kutoa milioni, toa. Majambo yako yataenda kwa idhini ya tabaraka wa taala. Naam, yako mambo mengi, lakini inshallah turidhike kwanza na hapa. Kwa yule mwenye swali tutaweza tukatafutana mbele huko inshallah. Lakini kama una mitihani mbalimbali, unahitaji kinga ya shamba, ya nyumba, ya gari, una migodi unataka kuomba Mwenyezi Mungu aiongeze neema, labda imefungika siku hizi haina riski, ama una mitihani mingine tofauti tofauti, inshallah tuwasiliane, dua zipo, tunaweza tukasaidiana. Lakini usikose vitabu vyangu popote ulipo duniani. Kwa 150,000 unapata vitabu 12 ama vitabu 8 kwa 100,000. Vitabu ambavyo vyenye kutamalaki elimu kubwa, zenye silsila nzuri, na mashehe wengi wamezisoma na ijaba nzuri wamezipata. Lakini unaweza ukapata kitabu kimoja kimoja, lakini hata kokote ulipo duniani unaweza kuvipata inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.